Huku dunia ikijiandaa kuadhimisha siku ya mikoko duniani tarehe 26 mwezi huu, wahifadhi wa mazingira, shirika la kuhifadhi misitu KFS na mashirika mengine yameanzisha mchakato wa kueneza wito kwa jamii kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mikoko ambayo sasa inaendelea kuwa nadra kwa kukatwa kwa kasi isiyo ya kawaida. Na kama anavyotuelezea mwanahabari wetu Fatma Bugu, mikoko ni muhimu kukabiliana na changamoto sugu tunazokumbana nazo duniani kwa sasa.
Mikoko inaendelea kudidimia katika kiwango cha kutisha eneo hili la Mida Creeks mjini Malindi, mojawapo ya maeneo muhimu zaidi ya kukuza mikoko nchini. Miongoni mwa mambo ambayo yanachangia kuangamia kwa mikoko ni ufugaji wa samaki na kamba, uzalishaji wa mkaa na ukataji miti, utafutaji na uchimbaji mafuta, utalii, ukuaji na upanuzi wa miji, ukuzaji wa bandari na barabara.
Mida Creek is facing a number of threats, including unsustainable use of the mangrove resources, like cutting down of the trees for use in building materials as well as for firewood. But there's also some emerging threats on bait harvesting that is causing the mangrove trees to be weak.
As you can see, most people are building up to the mangrove area. And we decided if we do not take action, then it can be a problem.
Na tunapoikata mikoko hii tukiacha kuizingira, tunaonyesha kwamba we going to emit the carbon oxide yenye imeachwa kwa hewa ambayo itakuwa na madhara.
Juhudi za kurejesha nuru ya eneo hili zimepigwa jeki, huku tathmini ya kiuchumi ikitoa hoja muhimu ya kuunga mkono kuitunza, kuilinda na kuikarabati mikoko, kwani utafiti umebaini kuwa mikoko inaingiza mapato ya juu kwa wakazi wa eneo hili.
Mama amejenga nyumba pia kuibadilisha, maanake ilikuwa ni nyumba ya matope. Sasa hii amebadilisha, ameweka bati juu ya nyumba yake, amejenga vizuri na watoto wake wanakula vizuri, wanasoma vizuri kwa sababu ya kulinda mazingira peke yake. Yaani imekuwa ni faida kubwa sana.
Kupitia kwa ushirikiano ambao tuko nao kati ya Kenya Forest Service na WWF kupitia huu mradi wa 222 Benefit, tumeweza kusaidia wananchi wa hapa, wameweza kutusaidia kufanya mambo ya capacity building, kuwapatia mafunzo ambayo itawasaidia katika kufanya vikundi kuwa na nguvu na zaidi kuwashirikisha zaidi katika uhifadhi.
Kutokana na juhudi za shirika la kuhifadhi misitu, shirika la uhifadhi wa wanyamapori, miongoni mwa mashirika mengine na wahifadhi mazingira, wamewezesha ukarabati wa zaidi ya ekari 20 za mikoko ambayo ilikuwa imeharibiwa, huku jamii zikihimizwa kujizatiti na kuwa mstari wa mbele katika kuhifadhi.
Tunaelimisha jamii sana, jamii inajua mambo ya mikoko, inaelewa mikoko haifai kukatwakata, inafaa kutunzwa na iko na manufaa yake kando ya mti yenyewe.
Ili kuiwezesha jamii, tayari vikundi vya wanawake Mida Bidii Yetu na Kazi Women Group vimeundwa, na kupitia mafunzo wanayoyapata ya jinsi ya kuandaa miche ya mikoko hujipatia riziki kwa kuiuza kwa taasisi ya utafiti wa misitu ya Kenya KEFRI, ambayo miche hiyo hiyo hupandwa tena hapa Mida Creeks. Mikoko ina manufaa kwa ikolojia ya mashamba na ya bahari. Husaidia kuwepo kwa bioanuwai na kuwa makazi muhimu ya kuzalisha samaki na viumbe wengine majini. Mikoko pia hufanya kazi ya kukabiliana na mafuriko, tsunami, mawimbi baharini na mmomonyoko wa udongo. Mchanga wake humeza gesi chafu na kukabiliana na kiwango kikubwa cha kaboni.
So we have actually trained them on mangrove restoration and also on monitoring so that they can help in monitoring the restored sites to ensure sustainability of restoration initiatives.
And that's why we are fundraising, because even all this awareness creation is part of our fundraising, just to raise some funds so that we can put beacons to show the end of the mangrove.
Lengo ni kuwafikia ekari 300 kufikia mwaka wa 2025, miche 30,000 ikikadiriwa kupandwa katika awamu ya kwanza ya mradi wa kuhifadhi mikoko Mida Creeks. Pia shirika la kuhifadhi misitu na washikadau wengine wamepanga kupanda miche 250,000 ya mikoko katika kaunti za Kwale na Mombasa. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa ya Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO, takriban asilimia 67 ya mikoko imetoweka na karibu mikoko yote ambayo hailindwi inaweza kuangamia katika miaka 100 ijayo. Hivyo ipo haja ya kubadili mwenendo huo wa uharibifu kwa sababu ya jukumu muhimu la mikoko katika kuhakikisha dunia inakuwa na afya mwafaka. Fatma Bugu, NTV kutoka kaunti ya Mombasa.